Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora wajua kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ndio subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa update zetu zote kali ambazo zita trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Chidi Benz kumjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na ngoma ambayo ameachia siku ya jana bana, inayojulikana kwa jina la Mapozi. Ni ngoma fulani hivi ambayo kama vile wameifanyia remix hivi, kwa sababu ilikuwa ni ngoma ambayo alitoa bwana mkubwa Mr Blue miaka kama 10 hivi iliyopita, na ndio watu walizungumza kusema kwamba hii ngoma Diamond Platnumz na bwana mkubwa Mr Blue pamoja na huyu ndugu yetu Jay Melody, Diamond Platnumz na Mr Blue walipanga miaka 10 iliyopita huko kuachia hii collab. Ilikuwa ni idea ambayo alitengeneza bwana mkubwa Mr Blue na kumshikisha Diamond Platnumz, lakini Diamond alimzungusha zungusha ndugu yetu Mr Blue mpaka kufikia siku ya jana ndo aliamua kuitoa hii ngoma, lakini ilikuwa ni ngoma ambayo ipo ndani ya mahesabu ya Diamond Platnumz na ndugu yetu Mr Blue, wakaona amshirikishe bwana mkubwa Jay Melody. Na watu wengi wamezungumza mambo mengi sana baada ya ngoma hii kutoka, kusema kwamba kiukweli Jay Melody amefanya poa sana, na hii ni kutokana na aina performance ambayo alikuwa ameifanya ndani kuwafunika Diamond Platnumz na ndugu yetu Mr Blue, kusema kwamba Diamond Platnumz kimemkuta nini bana, kwa sababu mtu akimfunika inakuwa ngumu sana kuachia ngoma. Sasa imekuwaje watu wanazungumza kusema kwamba Jay Melody amemfunika Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue, lakini Diamond ameweza kuiachia hii ngoma? Ni jambo ambalo for sure limetrend sana siku ya jana mpaka leo baada ya Diamond Platnumz kuachia hii ngoma siku ya jana usiku kwenye YouTube channel yake. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana. Nimekupa tu kama assumption mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, kama hukuelewa kwa nini ngoma imetoka na kwa nini Diamond Platnumz na bwana mkubwa Mr Blue wameamua kuachia ngoma hii siku za hivi karibuni na kumshirikisha ndugu yetu Jay Melody. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ndugu yetu Chidi Benz ifahamike kwamba alishafanya collab na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kulikuwa na mizozo sana siku za hivi karibuni kuzungumza kwamba ana nyimbo ambayo bwana mkubwa Diamond Platnumz aliingizia vocal ndani, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kama vile ameifungia hivi hiyo ngoma na kutoiposti. Ni jambo ambalo for sure lilimchukiza sana ndugu yetu Chidi Benz mpaka kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali, kwenye media mbalimbali na kusema kwamba mambo ambayo anafanya Diamond Platnumz sio mazuri, kwa sababu amekuwa ameingizia vocal kwenye ngoma yake lakini hajampa hata 100, na yeye ile ngoma alipanga kuiachia, lakini baada ya Diamond Platnumz kuingiza zile vocal zake alimwambia kwamba atamlipa kwa ile ngoma ikae kapuni asitoe. Mbadala wake tumeona siku zimekwenda hakuna chochote ambacho kilitokea, lakini mbadala wake tuliona Diamond Platnumz alikuwa anampromote bwana mkubwa Chidi Benz kinafiki tu kwenye majukwaa na kusema kwamba ana mpango wa kumfanyia promotion Chidi Benz ili arudi tena, na watu wengi walisema kwamba huenda ikawa labda Diamond Platnumz amefanya hivi kwa sababu tuliona kipindi fulani bwana mkubwa Chidi Benz alikuwa addicted sana na miadarati, ndipo hapo ambapo Diamond Platnumz alimsaidia kwa ukubwa sana katika swala zima la kufanya mazoezi, kumpatia vyakula pamoja na dawa ambazo zimeweza kumrudisha katika hali hii ambayo tunamuona bwana mkubwa Chidi Benz. Kwa hiyo kulipa fadhila, aliona kwamba afanye kile ambacho amefanya katika swala zima la kuingiza vocal kwenye ngoma ya bwana mkubwa Chidi Benz, lakini kuiweka kapuni kama ilivyokuwa kawaida yake. Kwa hiyo baada ya ngoma kutoka, bwana Chidi Benz amezungumza maneno mazito sana kumwambia bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho amekifanya. Kiukweli sidhani kama ataweza kufanya kolabo na msanii yote wa ndani hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu amekuwa na tabia ambayo kama vile haiwapendezi hivi wasanii wengine kutokana na aina ya mambo ambayo anayafanya, kufanya kolabo naye alafu ngoma anakuwa anaiweka kapuni haiachii. Na wasanii wao wanapenda sana kuona ya kwamba endapo kama amefanya kolabo na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, basi ngoma hiyo iachiwe, hata kama hakupata chochote kile, basi wanahitaji tu kujisikia kwamba amefanya nini ndani na Diamond Platnumz. Kama hii ngoma ambayo imeachiwa, watu wengi wanamsifia sana Jay Melody kwamba ameua sana kwenye huo muziki, ndipo hicho ndicho ambacho wasanii wengi sana huwa wanapenda, hata kama wasipolipwa chochote kile, mradi wao wameweka tu vocal zao kwenye wakishirikiana na msanii mkubwa wafanye kitu ambacho watu watawasifia, ndicho ambacho wasanii wengi sana wanapenda. Na hata Chidi Benz huenda alikuwa anapenda hicho kitu, na ndio maana ameamua kuwa anazungumza zungumza tu kila siku kutamani Diamond Platnumz aachie ile ngoma ili ajisikie mle ndani nini ambacho amefanya. Lakini kwa mujibu wa sheria za bwana mkubwa Diamond Platnumz, ukisha saini naye mkataba bwana, ngoma hiyo inakuwa ipo chini yake, huwezi kuitoa, na kama utaforce basi huenda akakushtaki. Ndio hicho ambacho anaogopa bwana mkubwa Chidi Benz, lakini for sure inamuuma sana mpaka kuzungumza kauli kama hiyo ya kumwambia kwamba Diamond Platnumz hataweza kufanya collab Na msanii yoyote yule hapa nchini kwetu Tanzania siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu amekuwa na tabia ambayo anafungia sana nyimbo. Lakini ukiachana na bwana mkubwa Chidi Benz, tumeona hata bwana mkubwa Marioo alishawahi kulalamika kusema kwamba alishawahi kufanya collab na Diamond Platnumz, lakini collab hiyo imefungiwa ndani. Lakini uzuri wa Marioo alilipwa, lakini kitu ambacho natamani kama nilivyokuambia hapo ni kwamba asikie mle ndani nini amefanya kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Lakini vile vile hata mabantu nao walishakuja kuzungumza kusema kwamba kwani Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ukifanya naye collab anakulipa, lakini amini hiyo ngoma haitoi. Sasa ni nini ambacho amini anafanya? Lakini kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amewadhihirisha watu kuachia ngoma kusema kwamba hata kama akafunikwa ana uwezo wa kuachia, kwa sababu Jay Melody kwenye hii ngoma amewafunika vibaya sana yeye na mwenzie Mr Blue, lakini mbona ngoma ameiachia? Kwa hiyo ni jambo ambalo huenda kama Diamond Platnumz ana kaupendeleo fulani hivi kwa baadhi ya wasanii, na ndicho hicho ambacho wasanii wenzie wanamwambia na kumlalamikia ndugu Diamond kwa hicho ambacho anakifanya sio kitu kizuri, kwa sababu kama umefanya collab na mtu basi iachie, hata kama amekufunika kama alivyokuwa amefanya huyu Jay Melody, achia tu mtu ajisikilize. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amefanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa wasanii wenzie, ndio maana Chidi Benz anaendelea kureact na kusema kwamba Diamond Platnumz hata iweje hataweza kufanya naye collab na hataweza kufanya collab na msanii yoyote yule hapa nchini Tanzania, na vile vile amegoma kabisa kusema kwamba hahitaji msaada wote tena kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na wala hataki kujishirikisha na chochote na Diamond kwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Ni kitu ambacho kinazidi kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz, kutokana na kile ambacho amezungumza bwana mkubwa Chidi Benz kusema kwamba hataweza kupata collab na msanii yeyote kutokana na aina ya tabia ambayo anaifanya kufungia nyimbo za wasanii wenzie. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, unadhani kwamba kitendo ambacho anafanya Diamond Platnumz kufanya collab na wasanii wenzie alafu anaziweka kapuni hizo ngoma zinakuwa hazipigwi, unahisi kwamba ni kitendo sahihi kabisa au unahisi kwamba ni tukio ambalo linastahili kwa upande wake kuwafanyia wasanii wenzie? Drop a comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo za trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.